Naam, kutokea Kurasini mpaka hapa Ubungo External katika kanisa la VLC au kwa kirefu chake ni Victorious Living Church ambalo liko chini ya Bishop Dr. John Bagenyeka. Nipo hapa ikiwa ni Agasti 18 Jumapili hii ambayo inapendeza siku ya leo. Kutoka kanisani tuko hapa ambapo tunakwenda kuangalia ibada nzima kuanzia mwanzo mpaka pale tamati wa ibada, ambapo tutaweza kuona namna watu wameweza kuhudumiwa na shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika ikiwa ni neno, kusifu na kuabudu pia. Mimi ni Elisha Damas Mkabila, tuwe pamoja hapa mwanzo mpaka pale tamati.
Ambaye ameniwezesha siku ya leo kuwa na uzima na afya, lakini pia amekuwezesha wewe mwenyewe kuwa na uzima na afya na kuweza kuja siku ya leo kumwabudu Mungu. Sifa na utukufu ni kwake pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru baba yetu Askofu Dr. John Bagenyeka pamoja na wachungaji wasaidizi pamoja na mashemasi pamoja na viongozi wote wa kanisa. Tunashukuru sana. Kama unaamini pamoja nami, unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa ajili yao. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya vikundi vyote vya uimbaji, Praise Team, Anointing, The Chronicles, Jeshi Kubwa pamoja na Ushindi Kwaya pamoja na waimbaji wengine binafsi. Tunashukuru sana kwa huduma zao, namna Mungu anavyowatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kuweza kutenga muda na kuweza kuja siku ya leo. Tunashukuru pia, tunaona uwepo wa Habari Maalum TV. Tunashukuru sana pia kwa ajili ya uwepo wao katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuongeza makofi na vigelegele zaidi. Leo tunaendelea. Tunamshukuru Mungu, siku ya Alhamisi tumepata msingi mzuri na tupo katika wiki ya maombi. Lakini pia kwenye ibada ya kwanza ya leo tumepata mwendelezo wa kujifunza na kumwomba Mungu kuhusiana na masomo ya maombi. Kwa ibada ya leo pia tunaendelea. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa akisema nasi kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwenye mkesha wa siku ya Ijumaa. Kama unaandika, unaweza kaandika somo lenye kichwa kinachosema namna ya kulinda mwili, nafsi pamoja na roho yako. Namna ya kulinda mwili, nafsi pamoja na roho yako. Namna ya kulinda mwili, nafsi pamoja na roho yako. Namna ya kulinda mwili, nafsi pamoja na roho yako. Tukianza na mwili, neno mwili limetoka katika lugha ya Kiyunani, linamaanisha gamba la nje au mavumbi ya ardhi yaliyofunika pumzi ya Mungu. Kutafsiri neno mwili katika lugha ya Kiyunani inamaanisha gamba la nje au mavumbi yanayofunika pumzi ya Mungu. Na ziko njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kulinda mwili wako. Kwa mfano, njia mojawapo ni kupitia kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi yanaimarisha viungo vya mwili. Kuna magonjwa mengine hayatakupata kwa sababu ya kufanya mazoezi, au kuna magonjwa mengine inawezekana yamekwisha kukupata, lakini kwa kufanya mazoezi yakaondoka katika mwili wako na mwili wako ukabaki salama. Njia nyingine ya kulinda mwili wako kupitia kupata lishe kamili na kula vizuri. Si tu kula chakula kingi, hapana, lakini unakula chakula chenye virutubisho vyote vinavyohitajika katika mwili. Kama ni protini, kama ni wanga, kama ni vitamini, vyote unakula katika kiwango ambacho kinahitajika. Ukila lishe kamili itakusaidia kuepukana na baadhi ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini njia ya tatu ni kutembea katika Roho. Mwambie jirani yako, kutembea katika Roho. Kutembea katika Roho. Kutembea katika Roho maana yake ni kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kuutisha mwili wako chini ya Roho. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba siku zote nia ya mwili inawaza mauti, inawaza matendo yasiyompendeza Mungu. Lakini ukitembea katika Roho unaofanya hata mwili wako kuwa salama. Ukiishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, inafanya si tu kwamba uko pamoja na Mungu, lakini pia hata mwili wako wenyewe unakuwa uko salama. Kwa kumtii na kutembea katika mapenzi ya Mungu, kuna baadhi ya magonjwa mengine yanaweza yasikupate, au kuna magonjwa mengine yenyewe ambayo pengine yalishakupata, lakini kwa kutembea katika Mungu unaweza ukawa mzima na ukawa na afya tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma kile kitabu cha Yohana mlango wa 6 Mstari wa 63 unasema, Yohana mlango wa 6 mstari wa 63. Yohana mlango wa 6 mstari wa 63. Nasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo ukitembea katika Mungu unaweza ukawa salama, si tu roho yako ikawa salama, lakini pia hata mwili wako ukawa salama. Na mbali na mwili, tuangalie pia kwenye upande wa nafsi. Kwa wakati mwingine Biblia imetafsiri nafsi, kuna sehemu nyingine imetumia nafsi, kuna sehemu nyingine imetumia moyo. Lakini tukisema nafsi, mara nyingi tunajumuisha akili, mawazo, maamuzi ya utashi pamoja na hisia. Zote hizi zinajenga neno nafsi. Maamuzi yako yapo katika nafsi. Maamuzi yako, mawazo, hisia zako zote zipo katika nafsi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kama mtoto wa Mungu kwamba unatunza nafsi yako. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 16, Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 16 anasema, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikudanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikageuka. Vile vile hata ukisoma kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Mithali mlango wa 4 mstari wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maandiko haya yanaonyesha kwa namna gani nafsi zetu au mioyo yetu ina umuhimu mkubwa sana, hivyo tunatakiwa tuilinde kwa namna yoyote hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako ya ndani. Yaani kile unachokifanya nje ni matokeo ya ulivyokuwa umejijenga ndani. Kwa hiyo kama unafanya kitu fulani, maanake kabla ya kukifanya hicho kitu ulikuwa umekisha kukiwaza kwanza. Kabla ya kuamua kufanya jambo fulani, hicho kitu kilianzia toka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba tunalinda nafsi zetu, tunalinda nafsi zetu. Na kama nilivyokwisha kusema kuanzia kwenye kipengele cha mwili, vile vile ukitembea katika roho, hata na nafsi yako inakuwa salama, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana nafsi pamoja na mwili mara nyingi vinapenda kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini ukivitisha chini ya Mungu, ukivitisha chini ya neno la Mungu, vitaweza kutii na utatembea sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uhakikishe kwamba unatembea katika roho ili nafsi yako pamoja na mwili wako uweze kuwa salama. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 15, Warumi mlango wa 7 mstari wa 15, Warumi mlango wa 7 mstari wa 15 asema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu ya lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Nafsi ya mtu huyu inalazimishwa kufanya mambo ambayo kimsingi huyu mtu hapendi kuyafanyike.
Inawezekana pengine anafanya makosa kwenye maisha yake na hapendi kabisa afanye makosa. Ushakutana na watu ambao wanapigwa, wanapelekwa gerezani, wanapelekwa kituo cha polisi kwa sababu ya wizi, lakini kimsingi huyu mtu anajuta kwa nini aliiba, na akiwa katika ile eneo analopata adhabu anajuta kabisa na anaomba Mungu kwamba akimsaidia kutoka kwenye ile eneo haturudia tena ile tabia. Lakini baada ya kutoka pale anarudi upya kufanya kile anachokifanya. Ni kwa sababu gani? Tatizo lipo kwenye nafsi. Anafanya ile ambayo hayapendi, lakini analazimishwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea mchana wa leo Mungu akupe neema ukafanya yale ambayo ni mapenzi yake katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Chochote kile ambacho sio mpango wa Mungu katika jina la Yesu akitakupata katika jina la Yesu ya hai. Kama unaamini sema amen. Utafanya yanayompendeza Mungu, utaishi yale katika mambo ambayo yanampendeza Mungu, utazungumza yanayompendeza Mungu, utawaza yanayompendeza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kwa lazima tuhakikishe kwamba nafsi zetu zinaegemea zaidi katika roho ili tuweze kufanya yanayompendeza Mungu. Na tukiangalia upande wa tatu wa roho ambao hasa ndo msingi na kiini cha somo letu la siku ya leo, kwenye upande wa roho. Roho ni pumzi ya Mungu ambayo anaiweka ndani yako. Roho ni pumzi ya Mungu ambayo anaiweka ndani yako. Katika ulimwengu wa roho, pumzi hiyo inaonekana kabisa kwamba ni mwili. Ni mwili kwa maana kwamba roho yako inaona, roho yako inasikia, roho yako inakula, roho yako inatembea, roho yako inaweza kufanya mambo tofauti tofauti. Lazima uhakikishe kwamba katika maisha unayoishi duniani unatembea katika roho, unatembea katika mapenzi ya Mungu. Roho yako itakuwa salama, nafsi yako itakuwa salama na mwili wako utakuwa salama. Kila unachokifanya uhakikishe kwamba ni Mungu amekukusudia ukifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 17 inasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ambayo ni wewe, na wewe ni mjumuisho wa roho, ni mjumuisho wa mwili, ni mjumuisho wa nafsi. Ukiliharibu hilo hekalu, Mungu anasema kwamba atamharibu mtu huyo anayeharibu hilo hekalu. Na vyote hivi vitatu vinahusiana. Kile unachokifanya kwenye roho kinapelekea matokeo kwenye mwili, kinapelekea matokeo katika nafsi. Vyote hivi vitatu vinahusiana. Kama roho yako imekufa, iko chini ya dhambi, haijamwamini Kristo, bila shaka na nafsi yako, maamuzi unayochukua, mawazo unayofikiri yatakuwa katika mwelekeo huu huu wa roho, na bila shaka hata mwili wako unaweza kuathiriwa na kile ambacho kimetokea kwenye roho yako. Kwa vyote hivi vitatu vinahusiana. Yesu alikuwa anaomba kabla hajaenda msalabani, mpaka matone ya damu yakawa yanamtoka. Roho ilikuwa inaomba, lakini pia hata kwenye mwili yakaonekana matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, linda moyo wako, linda mwili wako, linda roho yako. Kwa lazima uhakikishe kwamba unalinda vyote hivi vitatu, kwa sababu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Na nafasi ya maombi ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia, au maombi ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia kuweza kulinda roho yako, kulinda roho yako. Maombi ni njia mojawapo ya kuweza kuenenda katika roho ambayo inaweza ikakusaidia kulinda moyo wako, kulinda mwili wako, kulinda roho yako, na vyote hivi vikawa salama. Na kile ambacho maombi kinaweza kikafanya Kwa kiasi kikubwa sana hakuna kitu kingine kinaweza kikachukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane kama tuko pamoja. Na maombi yana nafasi ambayo hakuna kitu kingine kinaweza kikakaa pale kwa niaba yake. Ndio maana tunafululiza tukiomba, tunafululiza tukihamasisha watu kuomba, ni kwa sababu maombi yana nafasi yake ya kipekee. Ni kweli una gari nzuri, lakini haliwezi likaomba kwa niaba yako. Ni kweli una nyumba nzuri, lakini haiwezi ikaomba kwa niaba yako. Ni kweli una fedha nyingi, lakini haziwezi zikaomba kwa niaba yako. Ni kweli una degree nzuri, lakini haziwezi zikaomba kwa niaba yako. Lazima ujifunze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea mchana wa leo hiyo roho ya kuomba ikakupate katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uvivu wa kukosa kuomba, uvivu wa kushinda kuomba muda mrefu, hiyo roho na iharibu kuanzia sasa katika jina la Yesu hai. Ni kweli una vitu vingi vya thamani kwenye maisha yako, lakini haviwezi vikachukua nafasi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli una familia nzuri, inahitaji maombi. Ni kweli una kazi nzuri, inahitaji maombi. Ni kweli una huduma nzuri, inahitaji maombi. Ni kweli una elimu nzuri, inahitaji maombi katika jina la Yesu hai, ili uweze kufanikiwa. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya maombi haiwezi ikareplaciwa, haiwezi ikawekwa kitu kingine kwa niaba yake. Lazima kama watoto wa Mungu tuhakikishe tunalinda nafsi zetu, tunalinda roho zetu, tunalinda miili yetu kwa kuwa ni watu wanaoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna vitu vizuri kwenye maisha yetu, kweli ni vizuri, kweli ni mpango wa Mungu, lakini tunatakiwa tuongeze kitu kingine zaidi cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, omba. Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba, usiku omba. Omba mambo yatokee. Omba kulinda ulivyo navyo. Omba kupata vingine katika jina la Yesu. Kupitia maombi kuna neema za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema za Mungu zinapatikana kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na njia zingine. Neema ya Mungu inabadilisha maisha ya watu. Ukiomba, neema ya Mungu inazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Ninaona watu wengi ambao wanabadilishwa kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi mchana wa leo ambao wanabadilishwa kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi mchana wa leo ambao wanakwenda kuinuliwa kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi ambao mchana wa leo huduma zao zinakwenda kupaa juu kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi mchana wa leo ambao biashara zao zinakwenda kupanuka kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi ambao wanakwenda kufaulu vyuoni, mashuleni kupitia neema ya Mungu. Ninaona watu wengi wanakwenda kufanikiwa kwenye kazi wanazozifanya kupitia neema ya Mungu baada ya kuomba katika jina la Yesu. Wewe ukawe mmoja wapo kama unaamini, sema amen. Neema ya Mungu inatubadilisha. Neema ya Mungu inatupeleka viwango vingine. Ukimwomba Mungu ataongeza neema yake katika maisha yako katika jina la Yesu. Na kuombea popote kule ulipokwama, kupitia neema ya Mungu ambayo inaambatana na roho ya maombi itakupata katika jina la Yesu hai. Hutakuwa tena wa kawaida katika jina la Yesu. Utategemewa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye sehemu unayoishi, kwa sababu neema ya Mungu imekubadilisha, kwa sababu neema ya Mungu imebadilisha uchumi wako, kwa sababu neema ya Mungu imebadilisha maarifa yako, kwa sababu neema ya Mungu imebadilisha historia yako. Wewe sio yule mwaka jana tena, wewe sio yule miaka mitano iliyopita tena, wewe sio yule ambaye alikuwa anabezwa, anaonewa, anapata hasara. Neema ya Mungu imekwenda kubadilisha maisha yako. Kama unaamini sema amen. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu inayoambatana na roho ya maombi inakwenda kubadilisha maisha yako. Sio tu unafanikiwa, hapana, unafanikiwa na unaweza kumaintain mafanikio yako kwa kuomba na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Ninaona mtu mmoja ambaye anakwenda kubadilisha mchana wa leo. Ninaona mtu mmoja ambaye anakwenda kufanikiwa mchana wa leo. Ninaona mtu mmoja ambaye anakwenda kuinuliwa mchana wa leo. Ninaona mtu mmoja ambaye anakwenda kufanikiwa mchana wa leo. Yale uliokuwa unayatamani kwa muda mrefu, Mungu anakwenda kukupa neema ya kuweza kuyafanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ni moja, tutembee katika roho. Baraka zetu, mafanikio yetu yamelindwa, yapo katika msingi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuyapate, lazima tutembee katika roho, kwa sababu kama watu wengine wanafanikiwa katika ufalme wa giza, Kwa kufanya matambiko, manuizi, kwa kwenda kwa waganga, kwa kutoa kafara. Sisi tunatakiwa tukolee katika Mungu. Sisi tunatakiwa tukolee katika utoaji, katika maombi. Neema na mipango ya Mungu iko mingi kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanabadilisha watu. Nilikuwa naangalia video moja ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi unavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Ninaona watu wengi sana katika ulimwengu wa roho, kama ni mwanamume mzuri, yaani amejaa moto, akitembea hivi ni giant, moto unawaka kila sehemu, macho kwenye macho moto unawaka, kwenye miguu moto unawaka. Hakuna uharibifu wowote ambao shetani anaweza akauachilia kwenye maisha yao, kwa sababu ya ule moto wa maombi ambao uko ndani yake unasababisha yeye kubadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakuombea mchana wa leo, huyo giant, hiyo roho, huo moto ukakuvaa, ukitembea katika ulimwengu wa roho kwenye sehemu unayoishi, ukawe ni moto, kile unachokizungumza kikawa ni moto, kile unachokifikiria kikawa ni moto, kile unachokitenda kikawa ni moto, kikalete athari katika ulimwengu wa giza katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mshangilie Bwana Yesu. Watu ambao ni moto ni wale ambao wanaishi maisha ya maombi. Watu ambao wanafanikiwa katika Mungu ni wale ambao wanaishi maisha ya maombi. Nami nakuombea mchana wa leo hiyo neema ya maombi ya kuvaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale ulipofanya biashara, biashara ile ikawa ni moto, ikavuta ule moto wa maombi uliko ndani yako, ukavuta wateja, ukavuta kibali, ukavuta kufanikiwa, ukavuta fedha katika jina la Yesu Kristo hai. Kama unafanya kazi kwenye ofisi fulani, huo moto wa maombi ukavuta kufanikiwa, ukavuta kuongeza cheo, ukavuta kuongeza mshahara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaamini unasema amen. Kama unafanya huduma, hiyo huduma ikaleta mabadiliko katika maisha ya watu, ikabariki wengi, ikawaleta wengi kwa Kristo, ikafanya wengi wakamjua Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uhakikishe unalinda mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali kupitia maombi. Lazima uhakikishe unalinda nafsi yako kupitia maombi, namna unavyofikiri kupitia maombi, maamuzi yako kupitia maombi, namna unavyoishi kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiasi kikubwa maombi yanafanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza akatubadilisha kabisa. Mungu anaweza akatubadilisha kabisa. Sio tu anaweza akatubadilisha kabisa, mpaka sasa amekwisha kutubadilisha. Jinsi tulivyokuwa miaka 5 nyuma, jinsi tulivyokuwa miaka 10 nyuma, tofauti na sasa. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima pia tujifunze kumshukuru Mungu. Ni kweli unatamani kupata watoto, lakini Mungu tayari amekwisha kupa mume. Ni kweli unatamani kupata watoto, lakini tayari Mungu amekwisha kupa ndoa. Ni kweli unatamani kufanikiwa kiuchumi, lakini tayari Mungu amekwisha kupa biashara fulani. Kilichosalia ni kuendelea tu mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chochote ambacho unatamani tayari Mungu amekwisha kukupa kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo unaanza kuanza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea mchana wa leo Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, Mungu akakufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitabu cha Yeremia mlango wa 18. Yeremia mlango wa 18 mstari wa 4 hadi wa 6. Yeremia mlango wa 18 mstari wa 4 hadi wa 6. Yeremia mlango wa 18 mstari wa 4 hadi wa 6. Inasema, na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, mstari wa 4 kwanza. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa 6, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana.
Angalieni kama udongo ulivyo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inaweza ikatubadilisha. Maadamu uko katika mkono wa mfinyanzi, uko katika nyumba ya Mungu, tayari kuna neema ya wokovu kwenye maisha yako. Mungu anaweza akakufinyanga upya ukawa ni mtu wa tofauti. Haijalishi kuna udhaifu gani ulionao, Mungu anaweza akakufinyanga upya. Udhaifu kwenye eneo la kiroho, udhaifu kwenye eneo la kinafsi, udhaifu kwenye eneo la kimwili, Mungu anaweza kukufinyanga tena akakuumba upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaona mtu mchana wa leo ambaye anasema mimi ni mtu ambaye naweza nikabadilisha na Mungu. Sijaona bado. Naweza kunyosha mikono. Sijaona bado mtu ambaye anaweza akasema mimi naweza nikabadilisha neema ya Mungu. Mungu anaweza akabadilisha maisha yangu akafinyanga upya. Naweza kunyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ipo kutubadilisha. Neema ya Mungu ipo kutufinyanga. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kutufanya tutembee katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunatembea katika roho ili miili yetu, roho zetu na nafsi zetu zinakuwa salama. Na njia mojawapo ya kuhakikisha vyote vitatu vinakuwa salama ni kuishi maisha ya maombi. Ziko njia zingine nyingi, lakini kwa siku ya leo tumeweka kitanzi, tumeweka mzigo zaidi hapa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi yanakwama kwenye maisha yetu, yanashinda kufanikiwa, lakini tukiingiza kia maombi inabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi yanakwama kwenye maisha yetu, lakini tukiingiza intervention ya consistency prayer, mambo yanabadilika. Sio tu maombi, maombi ambayo yanakuwa ni endelevu. Kama kuna kitu kidogo mwaka juzi ukipata, mwaka jana haujakipata, mwaka huu endelea kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliomba kumiliki gari mwaka jana kupata, mwaka huu endelea. Uliomba kujenga mwaka jana kupata, mwaka huu endelea. Uliomba kufanikiwa kielimu mwaka jana haikuwezekana, mwaka huu endelea. Uliomba kufanikiwa kihuduma mwaka jana kufanikiwa, mwaka huu endelea. Uliomba kupata mtaji wa biashara fulani mwaka jana kufanikiwa, mwaka huu endelea. Uliomba kupata kitu fulani mwaka jana kufanikiwa, mwaka huu endelea. Na mimi nakuombea mchana wa leo Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kile kilichosimama kuzuia hakitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho kinazuia kufanikiwa kwenye biashara, kama unafanya kilimo, kama unafanya masomo, kama unafanya huduma, kwenye eneo lote la maisha yako, chochote kinachozuia kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa kinayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kinayeyuka. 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 Chochote kile ambacho kilishindwa kufanikiwa kinayeyuka katika jina la Yesu. Unaweza kusimama kwa miguu yako na praise team wakiwa wanakuja mbele yetu, tukamwombe Mungu. Tunakwenda kumwomba Mungu atupe neema ya kuweza kufanikiwa kwenye kile eneo la maisha yetu. Unaweza kuanza kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunasema asante kwa sababu ya neema ambayo imeambatana na neno lako. Tunasema asante na kulipokea. Tunaomba mabadiliko kwenye maisha yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Karibu praise team.
Haleluya, haleluya. Tukamwambie Bwana, mbinguni kuna uhai wanne wanamwabudu Mungu, na sisi mchana wa leo tunaungana nao. Haleluya. Saidia kuinua mikono yako juu. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wale
Unaweza kurudia sema Baba, katika jina la Yesu. Unaweza kurudia maneno haya, sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema. Kile eneo kwenye maisha yangu ambalo litembea kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe. Na mimi nawasamehe wale wote niliowakosea. Katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, wewe ambaye ni mfinyanzi, ukanifinyange maisha yangu, ukafinyange huduma yangu, ukafinyange biashara yangu, ukafinyange ndoa yangu, ukafinyange uchumi wangu, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu vyote vikabadilishwe vikasifanane na mapenzi yako, katika jina la Yesu hai. Chochote ambacho ni mpango wa adui na kiharibu kuanzia sasa, katika jina la Yesu hai. Na kama unahitaji maombi, unaweza kusogea mbele kwenye eneo lote la maisha yako. Unahitaji neema ya Mungu kuweza kufanikiwa. Kabla sijamuita Apostle Chidi pamoja na wachungaji, unahitaji maombi kwenye eneo lote la masomo, la biashara, la familia, la uchumi. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Mungu ambaye amelituma neno lake mchana wa leo anakwenda kutupa neema ya kuweza kuvuka na yale ambayo ni mapenzi yake ndio yanakwenda kutokea kwenye maisha yetu. Unaweza kusogea mbele, usione aibu, njoo tu mbele moja kwa moja. Wapo watu, njoo mbele. Unahitaji maombi, unahitaji neema ya Mungu kuweza kuvuka. Kuna kitu ambacho kinakurudisha nyuma, kila ukijaribu, kila ukipambana, kila ukipanga mpango, ukipanga malengo, unashangaa kuna kitu kinakuja kinaharibu ile mipango. Unahitaji neema ya Mungu kuweza kukusaidia kuvuka hapo. Njoo tu mbele kwenye huduma, unakutana na vikwazo vingi, kila ukijaribu kupambana unashindwa kuvuka. Kwenye familia, kwenye eneo la kazi, njoo tu mbele moja kwa moja. Apostle Chief, you're welcome. Pamoja na wachungaji, karibuni sana. Tuwawekee mikono watu hao.
Baba, ninasogea.
Mara baada ya neno ambalo lililetwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Gerald Nyiti, tulipata wasaa wa kuzungumza na washirika katika kanisa la Victorious Living Church ambao wao wana mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na ibada ilivyokuwa, lakini pia na neno lilivyofanyika baraka kwao. Twende tukawasikilize na kuwatazama ambavyo wanakwenda kuongea.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kisa Thomas Mwakalambile, ni mshirika wa hapa Maisha ya Ushindi Mabibo External. Nitapenda kuongelea kuhusu ibada ya leo. Ni ibada ambayo imekuwa ni ya baraka kwa kila mmoja wetu, kwa kuwa tumejifunza leo kuhusu mwili, nafsi na roho. Na neno kubwa ambalo mimi nimelipokea ni kwamba tunatakiwa kulinda sana roho zetu, nafsi zetu na miili yetu pia. Lakini pia kuna uhusiano mkubwa kati ya hivi vitu vitatu, vinategemeana: mwili, nafsi na roho, na vyote vinahitaji maombi ili kuweza kuvitunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine kwa habari ya mwili, ili miili yetu tuweze kuilinda na kuitunza, tunahitaji kuwa watu wa mazoezi. Kufanya mazoezi kutakusaidia kuepukana na baadhi ya magonjwa katika miili yetu. Lakini kitu kingine, ili kuweza kutunza mwili, tunahitaji kula chakula bora, lishe bora.
Sio wingi wa chakula bali ubora wa kile chakula ambacho unakula. Ni baadhi ya vitu ambavyo kwa mimi nimevipokea katika ibada ya leo. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa majina naitwa Yohana Julius Tembela. Mimi ni muumini wa mahali hapa VLC, Kanisa la Maisha ya Ushindi, Victoria Living Church. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa ibada ya leo. Imekuwa ibada ya baraka sana, imekuwa ni ibada nzuri sana. Kwa kweli ni furaha kuendelea kwa mahali hapa na kuendelea kujifunza maneno ya Mungu, maneno ambayo yanatujenga siku hadi siku. Kwa kweli nimebarikiwa sana na fundisho la leo ambalo tumejifunza kuhusiana na mwanadamu. Kwa mwanadamu ameumbwa katika ana mambo makuu matatu au vitu vikuu vitatu ambavyo kwake ni mwili, nafsi pamoja na roho. Hivi vitu vyote vitatu vinafanya kazi kwa pamoja kwa kutegemeana, kama ilivyo mwili ulioumbwa kwa udongo na nafsi hai na roho. Hivi vyote viko ndani ya huu mwili. Kama tulivyojifunza kwamba mwili ni sehemu, mwili ni kama cover ambalo ndani yake ndiyo kuna roho na hiyo nafsi pia. Lakini tumejifunza pia kwamba tunahitaji kulinda mwili kwa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya michezo, kufanya mazoezi, kula chakula bora, kula vizuri kwa ajili ya kufanya mwili uendelee kuwa imara na mwili kuendelea kuwa strong kwa mazingira kama haya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata magonjwa tu katika mwili, hali kabisa tu ya mwili, kwa sababu umeshindwa kula vizuri. Na wakati mwingine unaweza kupata magonjwa kama pressure vile, kwa sababu umeshindwa kuweka mwili vizuri, kufanya mazoezi na mambo mengine ambayo yanaweza kulinda mwili. Pia tumejifunza kwa habari ya nafsi na roho pia. Lakini hivi vyote ili viende pamoja, jambo kubwa la msingi ambalo tumejifunza kuweza kuvilinda vyote. Maana zaidi mwanadamu tunamzungumzia katika roho pia. Mwanadamu katika ulimwengu wa roho anaweza kupata changamoto mbalimbali ambazo hazionekani katika ulimwengu wa mwili, lakini changamoto hizi zinaweza kuwa solved au kumalizwa kabisa kwa mwanadamu kujikita zaidi kwenye mahusiano yake yeye na Mungu kwa njia ya maombi. Na maombi ndiyo njia njema ambayo itafanya hivi vitu vitatu, mwili, nafsi pamoja na roho, viende sawa. Amina. Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Kevin Clark, mwimbaji, mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Niko hapa kanisa la VLC Mabibo External. Kiukweli tumebarikiwa sana na ibada ya leo. Ilikuwa ni ibada nzuri sana. Tumebarikiwa kuanzia kwenye uimbaji mpaka kwenye neno la Mungu. Ilikuwa ni ibada ya baraka. Mimi binafsi nimehudumiwa na nadhani kila mmoja aliyekuja kwenye ibada amehudumiwa, kwa sababu ibada ilikuwa imejawa na nguvu za Mungu. Tumemwona Mungu kuanzia kwenye uimbaji, tumemwona Mungu pia kwenye maandiko yake matakatifu kama mwalimu ambavyo Mwalimu Gerard Niita ametuongoza. Tumesikia maneno namna ya kutunza mwili, roho na nafsi yako, lakini pia tumejifunza kwa habari ya maombi. So imekuwa ni ibada ya baraka sana. Mungu awabariki sana.
Na hivi ndio ibada ilivyokuwa kutokea hapa Ubungo External, Victorious Living Church, ambapo tumeweza kuona kuanzia pale mwanzo wa ibada mpaka hapa tamati. Mimi ni Elisha Damas Mkabila na nyuma ya kamera yupo Roy James akishirikiana na Joel Singo.